Mkutano wa 22 tumekuja hapa kongamano la kina mama, na lengo letu ambalo tuko nalo tulitoa kwa kitabu cha Waibrania 10:36 ambacho kinasema enduring in the Lord. Pahali penye tumefika, inji imeenda kwa nafasi ambayo sio mzuri sana, na sisi kama kanisa, kanisa la Marafiki and especially Chwele Yearly Meeting, sisi tunaombea serikali, tunaombea serikali, tunasema Mungu asaidie, asimame na serikali ili tuwe na amani. Kazi yetu kama waumini, kazi yetu kama wahubiri, kazi yetu kama watu wa kanisa ni kuomba Mungu asaidie nchi yetu iwe na amani. Sisi hatuwezi kwenda kusema ama tuseme serikali inafanya namna, hapana. Kazi yetu ni kuombea serikali na Mungu aintervene, Mungu aingilie ili joto ambalo liko la kisiasa lisikuweko. Tunataka nchi yetu iwe ya amani. Marafiki wetu wa makanisa mengine, wasimamizi, viongozi na pamoja wala ambao ni wahubiri, wachungaji, tafadhali tuungane pamoja kama kanisa. Sisi hata kama tuko na makanisa mengi, lakini tukisimama tutasema ni kanisa moja. Tunataka tuunge serikali, tukae pamoja, tuweke mikono yetu pamoja, tuunge serikali, tufanyie kazi yetu pamoja na serikali.